Unaona mabadiliko yoyote, vaa hiyo pete.
Mm.
Lakini mimi kutokana ile pete nilikuwa nimeihifadhi na nilikuwa katika matukio.
Mm. Mm.
Unajua unapopewa kitu huwezi kujua kile kitu kina msaada gani au kina nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mama mkubwa alivyonipa ile pete, na maana ile pete
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida ya channel hii bana ni kusogezea matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa. Leo tupo na binti mtoto wa Mama Hasani bana, ataenda kujitambulisha mwenyewe bana. Kumbe Mama Hasani ana ndugu na hawa ndugu ni ndugu wenye matukio kama yalivyo ya Mama Hasani bana. Da bana, twende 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 naye tusikie ana nini cha kutuambia. Dada, habari ya saizi?
salama, kwema,
Kwema. Habari ya maisha?
maisha nzuri tu,
Unaendeleaje lakini?
niko poa, sijui.
Sisi bana tuko salama kabisa, tuko salama kabisa. Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema. Dada, naweza nikasema Mama Hasani ni nani kwako? Sisi tunavyomfahamu ni Mama Hasani, mama wa mtoto mmoja kama tulivyokuwa tunamfahamu. Ni nani kwako yule mama?
Ni mamangu mkubwa.
Mama Hasani ni mama yako mkubwa?
Ndiyo.
Kwa hiyo I say, mbona hatujawahi kukuona na mara kibao sana sisi tunaenda kwa Mama Hasani, lakini leo tupo hapa tunaambiwa kuna mgeni yuko hapa, mnaweza mkapigana hata story. Vipi? Ulikuwa wapi dada yetu?
Nilikuwa nimetoka kinchi.
Ulikuwa haupo hapa kwetu. Umeingia lini?
Nimeingia Jumatano.
Niliambiwa kuna mtoto wangu yupo nje na hatukutaka kufuatilia sana hizi habari, kumbe ndo wewe
Ni ndo mimi hapa.
dada Rehema.
Ndiyo.
Sawa, safari yako ilikuwa vipi? Ulikuwa kwa kwaje mpaka ukaenda ukafika kule nchi za wenzetu, na ni nchi gani ambayo ulienda? Maana Matoni mwenyewe waga anatuambia vitu nusu nusu tu.
Nilienda Uarabuni.
Uarabuni nchi gani?
Ndiyo. Uarabuni, yani tuseme kama Uarabuni ni Dubai.
Kule ulienda kufanya nini?
Utafutaji wa kimaisha.
Maisha.
Yeah.
Yani maisha kidogo nashindwa kuelewa. Tanzania na kule kuna tofauti gani mpaka ukaamua kwenda kule?
Kwenda kule utafutaji wa hapa Tanzania nimeona ni tuseme ni kama mdogo. Ni jaribu kutafuta maisha sehemu nyingine, nchi za wenzetu, labda naweza nikafanikisha maisha yangu au majambo yangu.
Kwa hiyo hapa Tanzania ulijaribu lakini kutafuta?
Nilitafuta, lakini kila ninavyotafuta nikaona hakinikizi kwa mahitaji yangu ambayo nilikuwa nayahitaji.
Sasa safari yako ilikuwaje mpaka ukafika kule?
Safari yangu naweza nikasema nzuri, naweza nikasema kidogo haina uzuri. Katika utafutaji, na maana nimekutana na pilika pilika za hapa na pale, changamoto nyingi ambazo za kwenye utafutaji, ndio hivyo.
Sasa ulianzeje, yani namaanisha mpaka unaenda kusafiri kwenda mpaka kufika huko Dubai? Kuna process ulizifanya, ninaelewa. Lakini safari yako ilikuwaje mpaka ukaamua kufika kule? Yaani kuna mtu yote ambaye alikushika mkono au ni wewe mwenyewe tu uliamka bapu ukasema leo ninaenda Dubai na ukaenda kweli?
Hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Kwa sababu unapoenda katika nchi za wenzetu lazima unapitia kwenye vitu vingi ambavyo uwe na vyanzo vya kufika kule.
Mm. Mm.
Huwezi ukakurupuka utasema hapa kama unaenda kunatoka hapa na Kariakoo unalipa nauli yako, hapana.
Mm. Mm.
Yaani unaenda, yani kuna vitu ambavyo unavifuatilia mpaka unafika huko.
Mm. Na waliokuunga mkono mpaka ukafika kule ni ndugu zako au kuna watu wengine ambao walikuunga mkono?
Katika safari yangu ninavyoanza katika utafutaji hapa na pale, nilikaa na mama yangu nikazungumza naye, mama, nataka nikatafute maisha kwenye nchi za wenzangu, kutokana na hapa mjini nimetafuta changamoto, naona haiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaongea na mama yangu, nikadiskasi, mama kanipa ushauri, akaniambia kama umeamua mwenyewe, moyo wako umeridhika, sawa, unaweza kwenda, kwa sababu umeniambia.
Mm. Mm. Mm.
Laiti ungeniambia labda unaenda kwa mwenyewe kwa mwenyewe, nimesikia na watu, Hiyo ingeniumiza. Lakini kwa sababu umenishirikisha mimi mzazi wako, haina jinsi, kwa sababu unaposikia katika unavyoenda, mbona watu wanaenda, wanarudi, wanafanya kazi, wanafanikiwa na wanakuja kufanya mahitaji yao. Kwa hiyo naye mwanangu, kwa sababu umenishirikisha, sio mbaya, unaweza ukaenda.
Basi akawa ameshakupa mikono ya baraka.
Amenipa mikono ya baraka, nikaenda. Ila kabla ya kwenda aliniambia hili swala naomba umshirikishe mamako mkubwa. Ukaongea na mamako mkubwa, akisharidhika, ina maana na mimi nitatoa fursa ya kukupa baraka zangu zote. Siwezi na mimi kwa sababu mimi nina ndugu yangu, ina maana ni wewe pia ni mama yako. Na mimi hata kama kesho na kesho kutwa nimeondoka, ina maana wewe unabaki kuwa ni mama yako, masuala yote utamshirikisha yeye. Kwa hiyo naomba ukamsikilize, ukamwambie, akisema sawa, basi haina shida, we nenda.
Kwa hiyo baada ya kukuambia vile, wewe ukabidi uende kwa mama yako mkubwa ambaye ndo huyu Mama Hasani, au kuna mama mkubwa mwingine ambaye utakuwa uende kwake?
Ni Mama Hasani.
Kwa hiyo ndo ukabidi uende kwake. Kwa hiyo ikawaje?
Nilivyoenda kwa Mama Hasani, mamangu mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, mimi nimetafuta hapa Dar, ila kuna sehemu nataka niende kutafuta maisha. Akaniuliza, unataka utoke hapa uende wapi? Nikamwambia nataka niende kwenye nchi za wenzangu ambazo nikatafute maisha. Akaniambia, mwanangu, unapotoka hapa unapokwenda unapajua? Nikamwambia mama, katika utafutaji haijalishi kama hapo unapajua au unapokwenda utafanya nini.
Ikawaje?
Kwa hiyo mimi nikawa nazungumza mambo mengi na mama yangu, mama yangu akawa ananiasa mkubwa. Nikamwambia mama, hamna chochote, kwa sababu kwa mimi mbona wenzangu wanapoenda wanafanyikisha, iweje mimi nikose kufanikisha mambo yangu nayahitaji? Akaniambia mimi sikukataza mwanangu, mimi nachotaka ufanikisho wako ndote kutusaidia sisi. Kwa hiyo je, umelizika kabisa kwenda? Nikamwambia kweli mama, mimi niko serious na kwenda kutafuta maisha. Nikamwambia basi, akanambia basi mwanangu, siku ambayo unataka kwenda wewe, naomba siku toe ondoka kabla hujatotoa mguu wako hapo nyumbani, naomba mimi nikusindikize kwenye safari yako siku toe ondoka. Nikamwambia kwani mama, mimi nashindwa kwenda mwenyewe mpaka wewe unisindikize? Kwani akinisindikiza mama kuna nini? Hapo mimi nilikuwa namvunga mamangu mkubwa kwamba mimi nilikuwa na mtu wangu special wa kunisindikiza safari yangu.
Ndio.
Kwa hiyo basi mama akawa ananing'ang'aniza, hamna mwanangu. Nikamwambia hamna mama, mimi nini nataka niende mwenyewe, kwani begi ninalolibeba ni dogo dogo, halina mambo mengi. Hamna, mimi nimekwambia nataka nikusindikize. Kwa hiyo unapingana na mimi. Nikamwambia mama, mimi siwezi kukupingana na wewe. Basi sawa, mimi siku ambaye nitaondoka nitakupigia simu, aidha nije kulala kwako au nilale nyumbani, tutakutana. Akanambia basi sawa, kama nikamwambia basi sawa, kama mimi nimeumalizika mama mkubwa kunisindikiza mwenyewe, mimi nitakuja kulala kwako, utanisindikiza. Basi ndio hivyo mama mkubwa, tukatoka pale kweli. Asubuhi mimi nimelala, usiku mama akaniamsha. We Rehema, Rehema be, mbona unachelewa kuondoka? Nikamwambia mama, mimi niko macho, nawaza safari. Basi nikatoka pale, mama akanisindikiza mpaka mlangoni, nikachukua pikipiki mpaka kwa mama mkubwa. Kufika kwa mama mkubwa, nimemkuta mama mkubwa yupo mlangoni ameamka kwa muda ule. Mimi mwenyewe mpaka nikashangaa.
Usiku mzima.
Nikashangaa mama mkubwa kalala au yuko macho. Basi nikamkuta pale mama mkubwa, tukasalimiana, akabeba begi langu akanipokea, tukaendelea na safari. Tulipofika katikati nikamuuliza mama mkubwa, kwani mama mkubwa upo serious kweli tunaenda wote airport? Akanambia yeye mwanangu, yaani nimelala usiku mzima mimi sikuamka kwa sababu ya nini? Ya kukupeleka wewe safari. Ikabidi sasa pale pale mimi jinsi sina. Ikabidi nimwambie mama mkubwa, hebu kwanza tusimame. Tukasimama. Kusimama nikamtumia message kwamba nini yule mtu wangu. Nikaambia bwana, mimi imeshindikana kwenda na wewe kwa sababu mama mkubwa alikuwa ananigasi kweli kunisindikiza safari. Yule akanambia basi haina shida, tutawasiliana huko uendapo. Nikamwambia poa, kwa sababu mama mkubwa yupo atatuzingua. Kwa poa poa. Mimi message yule akanijibu, nikatia simu yangu kwenye mkoba, tunaendelea kupiga story na mama mkubwa. Kati tunaenda tuko njiani, mama mkubwa akawa ananisi sana, ananiambia maneno mengi.
Umeona kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tulivyofika pale karibia na mlango wa airport, mama mkubwa alikuwa amesahau kitambulisho, yeye hakuruhusiwa kupita.
Ingia.
Kwa hiyo tulivyofika pale akaniambia, mwanangu, kuna neno la mwisho nataka nikupe. Nikamuuliza, mama, neno gani kati tumeongea mambo mengi njiani? Akaniambia, mimi nyumbani kati sijala, nimelala usiku, nilikuwa nakufikiria safari yako, lakini kuna zawadi mimi nilikuwa nataka nikupatie huko uendapo. Nikamwambia, mama, nataka unipatie zawadi. Zawadi gani? Akanitoa ambacho ni kifuko, ni kijidogo dogo, akanikabidhi mkononi.
Mm.
Alivyonikabidhi mkononi, nikamwambia, mama mkubwa, hiki ni nini? Akaniambia, mwanangu, hili nilokupa sikufichi, nimekupa pete.
Mm.
Akaniambia, umenipa pete? Pete ya nini? Mimi mama mkubwa, mbona sivai pete? Akaniambia, je, hakuna, nimekupa hii pete. Hii pete kati utapokuwa kwenye ndege unakaribia kushuka, usisahau, usisahau, usisahau. Yaani iweke vizuri mwanangu, yaani ukifika ivae. Mimi nikamwambia mama mkubwa, sawa, nitaivaa.
Mm.
Basi mimi nikachukua ile pete nikaiweka kwenye pochi, nikasema ah, mama mkubwa bwana huyu ananipa tena mimi vitu gani? Mimi sivai wala nini pete alonipa. Basi nikaendelea na safari. Sikuivaa mpaka nashuka safari yangu nilipofika, nikashuka nikaja kupokelewa ambapo sehemu wenyeji ninapofikia.
Mm.
Nilivyoshuka pale wenyeji wakanipokea, tukaingia kwenye magari, tukaingia zetu mpaka kwenye hiyo nyumba ambayo ninaenda kufanya kazi.
Nyumbani. Mm.
Basi tumefika siku ya kwanza ambaye nimelala, kawa maisha fresh.
Nikukatishe kidogo. Kipindi anakuambia chukua hii pete itakusaidia, kuna maswali yoyote ambayo ulimuuliza juu ya hiyo pete?
Nilimuuliza, yeye alichonijibu akaniambia, naomba uivae na usiitupe, usiifanye chochote.
Mm. Mm. Mm.
Na yani usiitupe. Kama imekushindwa kuvaa basi naomba istiri au iweke, lakini ipo siku utafanya nini? Utaikumbuka na utaivaa. Nikamuuliza mama mkubwa, kwa hiyo ina muhimu sana ipete mimi kwangu mimi kuivaa?
Mm.
Akanambia ivae.
Mm. Na haukupata walakini au hofu yoyote baada ya wewe kuipokea ile pete?
Hofu nilikuwa nayo.
Mm.
Hakuna mtu anachopa kwa sababu mama yangu mkubwa hakuwahi kunipa iko kitu katika maisha ambayo niliokuwa mpaka nilipofikia.
Mm. Mm.
Lakini hofu nilokopo nayo ambaye siku ananikabidhi ile pete, na kitu cha pete mtu anavyokuambia chukua hii pete, ina maana katika ambaye tunaangalia filamu unajua kabisa mbona mama mkubwa ananipa pete afuna vitu kama vinafanya nini viko kwenye filamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sija ijue ipete na nini.
Haukujali. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia mama nitaivaa, lakini sikuivaa pale aliponikabidhi. Nikaitia kwenye mkoba.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nilivyofika pale kwenye hiyo nyumba tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaonyeshwa mazingira ya kufanya kazi, nikaridhika nayo. Ambazo siku zinaenda, kusema ukweli wa Mungu, katika ile nyumba mambo niliokuwa nayafanyiwa ambayo ikawa inanipa changamoto sana.
Mm.
Kama unavyojua, unavotoka kwenda kutafuta maisha, changamoto unazozikuta nazo huko au unazojua, hauwezi jua changamoto zina nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ambaye changamoto nilizokuwa nazipitia kiasi cha kwamba yani ni huzuni sana, na ilikuwa inanikwaza na hadi roho, kusema kwa Mungu mpaka leo inaniuma.
Mm. Mm. Pole sana.
Kazi nilizokuwa napewa ni kazi ni za utumwa.
Mm.
Na maanisha kazi za utumwa nyingine, yani hata sijui nisemeje,
Mm.
sababu inanisikitisha na inaniuma. Sikutegemea kwamba nitaenda kufanya kazi nitakutana na kazi nyingine tofauti.
Mm.
Mimi nilijua naenda kufanya kazi kuokoa maisha yangu au kuokoa mambo yangu, mafanikio yangu, kumbe la hasha na nilivyotegemea.
Mm.
Changamoto nilizokutana nazo,
Mm.
ya kwanza unafanyishwa kazi. Kwanza la kwanza, yule baba ni mwenye nyumba ambaye ni bosi wangu alikuwa ananitamani.
Mm.
Na hisi sasa sijui siku niloingia au siku zile kadri siku zinavyoenda, sikuelewa kusema kwa Mungu.
Mm.
Siku hiyo ilikuwa ni walikuwa wametoka.
Katika kutoka yeye sasa sijajua kama walifika au walisha njiani. Yeye baba mwenye nyumba akarudi. Kurudi akagonga hodi. Nikashtuka, nikasema nani karudi, sio kawaida. Watu wameshaondoka huko ndani na mimi niko peke yangu. Nani anarudi? Basi nikasema ngoja tu nikafanye nikafungue mlango. Kweli nikafungua mlango, nikaenda kufungua na mkuta baba mwenye nyumba. Sikushtuka sana wala sikuwa na hofu kwa sababu najua yeye ndo nani?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba anarudi. Kurudi akafikia kiti akanambia, dada nahitaji maji. Nikatoka nikamletea maji.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Nikamletea maji. Akanambia, simama kwanza. Nikasimama.
Nikukatisha kidogo. Wakati huo hayo yote yanaendelea, kipindi umefika kule ulikuwa na ile pete yako au ulikuwa umetunza bado kwenye mfuko?
Pete nilikuwa nimeitunza bado kwa sababu nilivyofika sikuona matukio mabaya yoyote. Pete nimeiweka, sikuona matukio mabaya yoyote. Lakini siku ambaye mabaya yalipoanza, baba mwenye nyumba kurudi nyumbani.
Na kipindi unaenda mpaka unafika kule, kuna masharti ambayo ulipewa juu ya hiyo pete, yani utaivaa wakati gani, utaitumia aje, au wewe ukupewa masharti yoyote?
Mama mkubwa aliniambia, ukitokewa na unaona mabadiliko yoyote, vaa hiyo pete. Lakini mimi kutokana ile pete nilikuwa nimeihifadhi na nilikuwa katika matukio. Unajua unapopewa kitu huwezi kujua kile kitu kina msaada gani au kina nini. Kwa hiyo mimi mama mkubwa alivyonipa ile pete, na maana ile pete mimi niliiweka, lakini nilikuwa na discuss jinsi ya kuivaa. Katika sasa matukio ambayo yalonianza mpaka nikaja nikaikumbuka hiyo pete, ina maana yule baba ambaye kunianza kunitamkia kunitaka unyumba na mimi nikamwambia haiwezekani, kwa sababu mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Je, ukinitaka mimi kiunyumba inakuwaje? Akanambia hakuna, nitakusaidia ulichokuja wewe kufanya, mimi nitakusaidia. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Akanambia naomba ufikirie.
Kwa hiyo tuseme siku hiyo alikuja kama kukutongoza hivi.
Yaani siku alokuja ni kama kuniambia. Hakujaniambia ni sijui nini nini, hapana, yani alikuja kama kuniambia kwa sababu alikuwa anaona kama na nini, anabano, ana uhuru wa kuzungumza na mimi. Kwa hiyo mimi yule alivyotoka, alivyoondoka, akajifanya kama nini kitu kapigiwa na simu. Akaondoka. Kwa yeye alivyoondoka, mimi nikakaa chini nikadiscuss, nikasema kuna kitu mama mkubwa aliniambia nikifanye. Kwa nini nisikifanye? Aidha labda kuna mambo mabaya mbele atakuja kufanya nini kunitokea. Nikatoka nikaenda ndani, nikachukua kile kifuko cha pete alichokuwa amenipa mama mkubwa. Nikasema pete leo mimi nakuvaa. Nikasema pete leo mimi nakuvaa. Ambaye ile pete kama kuna jambo lolote labda mama mkubwa ambaye amenihusia, nitakuja kufanya nini? Kuona, au labda inaweza kufanya nini likanisaidia. Kweli nikachukua ile pete mimi ile nasema mbe pete na kuvaa. Ile pete imeingia bila ya shida yoyote.
Yaani ulikuwa unatakiwa useme pete mimi leo nakuvaa.
Na mama mkubwa aliniambia.
Ndio maneno utakuwa uiambie. Na hakuna chochote cha ziada ambacho utakuwa uiambie.
Pete aliniambia kwamba kitu fulani ambao ukiona kitu ambacho kipo mazingira ya nyume na ambavyo unavyotaka wewe au vile vitu wanavyokufanyia, basi zungumza nayo pete, itajua yenyewe ifanyeje.
Ibana mtazamaji, pete mimi leo nakuvaa. Sasa dada yetu alipewa pete na yule mama, kumbe ni mama matukio mengi sana sana sana. Sasa sisi tutaendelea baada ya yeye kuivaa pete, na hapo awali tayari ameshatongozwa na baba mwenye nyumba. Tutaendelea nini kilichoendelea huko Dubai, na mpaka leo tunamuona yupo Tanzania, amerudi yuko safi na salama. Dadangu, panapo majaliwa tutaendelea. Asante kwa muda wako.